Bahari ilikuwa haieleweki tena. Mawimbi makubwa yaliyobeba ghadhabu ya dunia, kama vile bahari yenyewe ilikuwa imelaaniwa na hasira ya miungu ya kale. Shoruba ilivuma kwa kishindo, upepo ukivunja ukimya wa bahari na kuzipiga helikopta kama mabawa ya vipepeo waliopotea njia. Kila jaribio la kuokoa lilionekana kushindwa. Helikopta zikashindwa kudumu hewani na meli za uokoaji zikalazimika kusubiri kwa hofu na tahadhari. Bahari ilikuwa ni kama kiumbe hai kikatili kinachodai roho ya kiumbe mwingine kisichoeleweka, chenye moyo wa giza, chenye kutisha na kuogopesha. Masaa mawili baadaye, upepo ulianza kupungua. Helikopta zilirudi kama ndege waliokosa makazi, yaani zilirudi kwa fujo na wingi ili kuharakisha uokozi uliositishwa kwa takriban masaa 2 kuisha kisirani cha bahari kilichoikumba, na mashua moja ya uokoaji ikaanza tena safari yake ya kuokoa waliopotea. Kelele ya redio ya mawasiliano ilirindima hewani. Tumeona miili, lakini pia kuna walionusurika. Mtoto mmoja amepatikana. Ni Xavier, mvulana mdogo aliyeshikilia maisha yake kwa nguvu ya kipekee na kwa ujasiri mkubwa, akiwa ameambatana na mama yake, wote wakiwa hoi, wamejeruhiwa lakini hai. Walipelekwa hospitali kwa dharura, lakini baba yao Alexander pamoja na binti yao Shani hawakuonekana. Upweke na hofu vilitawala, na angani likiwa kama wingu jeusi lisilotaka kutawanyika. Kiza kilienea. Harakati za uokoaji hazikukoma. Taarifa zikapokelewa na siku 2 zimepita sasa, siku za ukimya wenye maumivu, na hakuna mfu wala hakuna hai. Hali ya sintofahamu ikazidi kuligubika taifa juu ya hatma ya Bwana Alexander. Katika kambi ya uokoaji iliyopo kwenye pwani, mlinda usalama wa kampuni ya Alexander akiwa na kifaa cha mawasiliano mkononi, alikimbia kama aliyeona roho ya mtu. Tumeweza kupata mawasiliano, GPS ya Alexander imewaka. Afande John alisimama kwa haraka. Inaonyesha wapi? Inasema yupo bahari ya kina kirefu, umbali wa takriban kilomita 170 kutoka hapa. Lakini hiyo ni hatari sana kwa vyombo vya kawaida. Afande John alikata kauli. Hatuzungumzi hatari, tunazungumzia maisha ya mtu. Tujipange.
Kwenye kisiwa kilichojificha kwenye giza la bahari, ni kama mchanga wa pwani ulipata mgeni mpya. Alexander alikuwa amefubaa. Uso wake ulikuwa umejificha ndani ya mikono yake, akiwa anajifuta maji yakiukua yakimtiririka kutoka kichwani na kushuka kwenye uso wake. Suruali iking'inia maji, imetota, ngozi yake ikiwaka chini ya jua, lakini roho yake ilikuwa baridi. Ni kama binadamu aliyekufa lakini bado anapumua. Hakusema chochote, bali machozi ndio yalikuwa yanamtiririka tena bila ya kutoa sauti. Maumivu na majuto yaliundama moyo wake. Ni machozi ya huzuni ya baba aliyepoteza kila kitu. Mwanga wa jua ulipomwangukia, alijilaza kwenye mchanga kama mtu aliyekata tamaa ya dunia, hajui nini afanye. Hakuweza hata kulia. Kilichobaki ndani yake kilikuwa kivuli cha kumbukumbu za familia yake pamoja na binti yake mchanga ambaye hatma ya maisha yake ikibaki katika mikono ya bahari. Kisha masaa machache, sauti za helikopta zikasikika kutoka mbali. Vuta ni kuvute ya bahari na upepo viliashiria ujio wa msaada. Alexander hakuweza hata kuinua mkono. Waliomwona walimkimbilia kama mtu aliyepatikana baada ya miaka mingi. Akapewa huduma ya kwanza, akapandishwa juu kama mfalme aliyejeruhiwa vitani kuelekea hospitali kuu ya taifa. Wakati huo, kwenye ukumbi wa mikutano wa kampuni ya Alexander, joto lilizidi kuongezeka, si la hali ya hewa bali la presha ya wawekezaji waliokosa uvumilivu. Msaidizi mkuu, wawekezaji watano tayari wameshatangaza kuvunja mikataba. Wanasema tumefanya uzembe, maisha ya watu mashuhuri yamewekwa rehani, hisa zao wanazitaka leo hii. Mjumbe mmoja, nazidi kuanda joto la wasiwasi na presha, tutumie nguvu zote kumpata Alexander. Bila yeye kampuni ni kivuli tu. Mjumbe wa pili, lakini pia tuweze kuruhusu uaminifu wa kampuni kuporomoka. Tukiwapoteza hawa wawekezaji tumekwisha, na kampuni itapoteza ushindani na itatuiwa vigumu sana kurudi katika mchezo, maana wapinzani wetu wamejipanga vikali kutuchapia na hiki tukio lililotokea.